Global TV tumepata nafasi ya kutembelea banda la Milembe Insurance katika viwanja hivi vya Sabasaba, ambapo wao wanakuambia bima ni dhamana ya kesho. Dhamana ya kesho kivipi? Nataka tukupe elimu wewe mtazamaji ambaye unafuatilia Global TV Online uweze kujifunza ni kwa namna gani hasa Milembe Insurance wanaweza kukusaidia katika masuala ya bima katika nyanja mbalimbali. Mimi ni Ana Mbawala, mwenzangu ni Juma Kakunda, na tayari tuko kwenye banda hili la Milembe Insurance. Tutazungumza na mwenyeji wetu, yeye atatueleza zaidi ni bima za aina gani hasa ambazo wanazitoa, lakini kwa nini wamejiita Milembe Insurance. Karibu sana.
Naitwa Zawadi Bwana kutoka kampuni ya bima ya Milembe. Tunapatikana hapa Sabasaba, jengo la Karume. Tunawakaribisha watu wote waje hapa kwa ajili ya kupata huduma za bima pamoja na kujua nini maana ya bima. Sisi tunaitwa Milembe. Milembe ni nini kwanza? Milembe maana yake ni amani. Ni kampuni ya bima ya wazawa 100%. Tunapatikana makao makuu pale Viva Tower, ghorofa ya pili, ofisi namba 2. Lakini pia tumejitanua katika sehemu mbalimbali. Tunapatikana Dodoma, Mtwara, Mwanza na sehemu nyinginezo. Tunatoa huduma za bima aina mbalimbali: bima za magari, bima za usafiri, bima za uaminifu, bima za majengo dhidi ya majanga ya moto na bima nyinginezo sana. Tunawakaribisha sana. Mnaweza kutupata kwa kupitia namba 0767 149 149. Narudia tena 0767 149 149. Karibuni sana, tuwapatie huduma za bima, kwa maana haujui majanga atakao kupata kesho usipokuwa na bima. Karibuni sana.
Kuna mtu sasa hivi anaweza akawa anajiuliza kwa nini nikatie nyumba yangu bima, kuna faida ipi ambayo nitaipata baadaye?
Asante ndugu mwandishi. Unaweza kukatia bima yako nyumba kwa sababu kuna majanga mbalimbali ambayo wewe ukiwa kama muhusika wa hiyo nyumba unaweza ukayapata. Kwa mfano, umejenga nyumba yako kwa muda mrefu sana, tuseme miaka 3, alafu ghafla nyumba yako ikaungua na moto, utakuwa umepoteza kila kitu. Lakini ukikatia bima yako hiyo nyumba utakuwa umejikinga na majanga dhidi ya moto, kwamba sisi kama Milembe tutakuhakikishia kwamba ikitokea janga la moto nyumba yako ikaungua, sisi kama Milembe Insurance tutaweza kukulipa au kukurudisha kwenye ile sehemu ambayo ulikuwepo. Tuseme kwamba nyumba yako ni milioni 100 ikaungua moto yote, usipokuwa na bima manake milioni 100 zote zimeenda. Lakini ukiwa na bima ukakatika hiyo bima kwenye milioni 100 ukapata hata tuseme milioni 90, manake kwamba haujaenda bure. Kwa hiyo ndio maana tunawahimiza watu kukatia bima, maana haujui janga litakupata lini. Kwa mfano kwenye bima za magari, bima za magari hapa nitaongelea bima mbili. Kwenye magari kuna bima inaitwa third party na kuna bima inaitwa comprehensive. Bima ya third party maanake ni bima ambayo inamkinga mteja anapokuwa amesababisha madhara kwa mtu wa tatu ambaye hayupo kwenye mkataba kati yake yeye pamoja na kampuni ya bima. Kwa mfano, mteja anaendesha gari yake tayari na bima, akamgonga mtu anayepita barabarani, huyo mtu akafariki. Ina maana kwamba ile kampuni ya bima iliyomkatia mteja bima itakuwa liable kwa ajili ya kumlipa fidia yule mtu ambaye amegongwa na amefariki. Tukizungumzia comprehensive kwa kitaalamu tunasema ni full package kwa kizungu. Maanake kwamba ni bima ambayo inamkinga mteja anapokuwa amepata madhara, tuseme labda amegonga mtu, amepoteza gari. Kama tunavyojua sasa hivi wizi umekuwa kwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mteja akiibiwa gari, akigonga mtu, akigonga gari ya mtu, hiyo comprehensive inakuwa inamkava. Kampuni ya bima inakuwa inamfidia yule mteja aliyekatia hiyo comprehensive. Karibuni sana, tuko hapa Sabasaba, banda la Karume, kwa ajili ya kupatikana kwa huduma za bima na pia elimu zaidi kuhusu bima. Karibuni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.